Karibu. Karibu mama, dada.
Nataka kule kule.
Ndipo huko twambombo. Ulipo. Twama siku. Karibu watu penu. Ndipo tuketi.
Hapa niseme nino. Ina shida. Ina shida ndugu yangu, ina shida.
Niambie mama.
Nataka uniazime kana nilini.
Kwazime?
Ka shilingi 20,000.
Umenisha.
Nikatia kwenye kikombe. Yaani leo nitaomba.
Unazungumzia 20,000 hela mama?
Eh, mama.
Nimeshtuka nikajua unazima labda kwa leo au ungo ukapepetea mahindi na baba.
20,000 ndugu yangu.
Napigwa wasima urusere.
Amna bwana.
Hii hela. Sasa wewe sikiliza nikwambie kitu. Ulikuja unaniita kwa shangwe, mbona hapa kwenye hela umeongea taratibu?
Nimetingwa sana.
Umetingwa. Haina shida mama. Sikiliza. Sasa pa kweli la msingi unamjua mchungaji Mwaipute?
Maiputa mbele
Si anaombeaga watu sijui watu wafutike madeni, sijui nini madeni yaondoke. Unakumbuka walipitaga mbele? Mama Edwin alikuwa anakudai 30,000. Mwaipute akaita watu ambao Bwana anataka wafutie madeni waje mbele hapa waombewe madeni yafutike. Ulipita.
Na na kendi.
Na kubwene gwakindile. Tena ulikuwa wa kwanza mbele kwamba madeni yako yafanye nini?
Yapote.
Yafutike. Kwa nataka nikukopea hela mimi kwamba deni langu likafutike.
Ni mambo ya zamani hayo.
Lakini siko na maombi, ni mambo ya zamani mwaka jana, mwezi wa 12, Krismasi kuelekea tarehe 1 ya mwezi huu wa kwanza uliopita hapa.
We. Ulienda ngambwa.
Na kukusaidia na wewe. Lakini sasa wewe ulipita kwenye maombi kwamba madeni yafutike. Aya, tutajuaje? Labda utarudi tena ukaombewe madeni yafutike.
Amna ngabagera siwezi.
Mimi 20,000 yangu iende na maji.
Siwezi ndugu yangu kunisa siwezi. Kwanza ndakulipa ndani hizi siwezi.
Hatutegemei kwamba utaenda kwenye maombi. Sasa sikiliza. Ili nikukopeka, muite Mwaipute naye aje hapa. Awe shahidi Mwaipute, mzee wa kanisa ambaye ndio rafiki yake na Mwaipute mchungaji. Alafu uje na mwenyekiti, balozi
Gwandi.
na askari.
Fyofilelo.
Alafu uje na kitambulisho chako cha kupigia kura. Tujue kama ulipiga kura au kupiga.
Ogwe.
Unangabagira nilikuwa ni pale mbele. Mama Edwin anakudai 30,000 ukaenda kuombewa ili madeni yafutike. Wewe ungekuwa wewe mimi ungeweza?
Ni mambo ya zamani, nilikuwa nimetingwa nini, nilikuwa nimetingwa yale ni mambo ya zamani.
Kwa ndo ukaenda kuombewa ili deni lifutike.
Sasa kwa kipindi kile kwa muda wote unanibana. Nilishindwa ndugu yangu, nilishindwa. Unanijua mama Mwasi.
Tasi njobe ni kisungu. Aruhusiwa kwamba utanilipa hela yangu, aruhusiwa.
Fyofika angi kizungu.
Aruhusiwa hiyo inanili ile kusema una uhakika hiyo kwa Kiingereza.
Kweli nitakulipa ndani ya siku mbili.
Utanilipa ndani ya siku 2. Sasa kamlete Mwaipute. Mimi siwezi kukaa na mtu eti madeni yanaenda kuombewa yafutike. 30,000 tu ndio kuombewa deni lifutike. Mimi ndo nikupe hela yangu yote hivi. Ngaba kila una.
Ogwe, umekukaa kanunu oluloli.
Unanipotezea tu muda. Nenda kamuite mchungaji. Kama unataka hela muite mchungaji uje na kitambulisho cha kupigia kura tujue kama wewe ni Mtanzania unapigaga kura tujue. Nenda.
Komboke kile.
Sasa kama unataka kubaki haina shida, tuendelee kukadiria yote ndio. Ubaki kama.
Yaani wewe ule ngeta kangi.
Anguka tile ulimweru, ufuere kanunu, ufuere dera limeshika mpaka chini. Umependeza. Au unataka chapati?